Leo Waislamu nchini wameungana kuadhimisha sikukuu ya Idd ambapo sala zimefanyika katika maeneo mbalimbali. Mwananchi Digital ilifika katika viwanja vya Mnazi Mmoja na kuzungumza na baadhi ya Waislamu ambao walikuwa na haya ya kueleza.
Mimi naitwa Majaliwa Sulemani Kauto. Kwa kweli siku ya leo ni siku muhimu sana na ni siku ambayo Waislamu kote duniani wanasherehekea siku hii ya Idi. Na siku hii kwa kweli inavyotakikani hasa Waislamu baada ya kufunga kwa mwezi mzima wa Ramadhani, yale yaliyofanyika ndani ya Ramadhani basi ndio yanatakiwa yaendelee katika mwaka mzima, kama hutuba Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alivyoizungumza. Siku ya leo mtu akifanya maasi ni kama amefanya maasi na kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tutahadhari sana, na kwa maana nyingine mimi nitoe wito tu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, siku ya leo tuiheshimu sana, tusherehekee vizuri na tukae majumbani mwetu. Baada ya kutoka hapa, tufurahi na watoto wetu na familia zetu vizuri, na tufanye ibadati zaidi na tuzidishe zaidi ibada kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la saumu ni kumfanya mja apate kuwa mcha Mungu, lakini sio kitu kingine zaidi ya hivyo. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana, na siku ya leo ni siku adhimu, ni siku muhimu sana, ni siku ya kufurahi, ni siku ya kukaa na familia, kula, kunywa vizuri vile vya halali ambavyo Mwenyezi Mungu amevihalalisha.
Kwa jina naitwa Saidi Ali. Nafurahika sana kwa sikukuu hii ya Idi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunipa taufiki ya kuja kusherekea sikukuu hii pamoja na Waislamu wenzangu. Kikubwa nachoasa Waislamu wenzangu ni kwamba tunatakiwa tusimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sikukuu hii ya Idi. Tusherekee kwa furaha na amani, lakini kwa kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusije tukaharibu thawabu zetu tulizozichuma katika siku zote 30 kwa siku hii moja.
Jina langu naitwa Ali Abubakar Mbwana na nina furaha kubwa kwa siku hii takatifu ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Ni siku njema, ni siku takatifu, ni siku ambayo Waislamu wote duniani tunapaswa kuungana kusherekea kwa salama, lakini ni siku ya kufanya matendo ambayo ni mema, ni siku ya kufanya matendo mazuri, ni siku ambayo hupasi kuitia dosari kwa kutenda maovu, kama tulivyofundishwa katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwamba utakapotenda maovu katika siku ya Idi ni sawa sana umetenda maovu katika siku ya Kiyama, ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo nawaasa Waislamu wenzangu, ndugu zangu, binadamu wenzangu, rafiki zangu, tutende mema, tusherekee kwa salama salmini, tunywe vizuri, tule vizuri vile ambavyo vimehalalishwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu.
Ninaitwa Sheikh Omar Saidi Liguo, mkazi wa wilaya ya Kinondoni katika upande wa Mwananyamala Kisiwani. Idi hii nimeifurahia kwa sababu kwanza tumekuta kwamba tumeswali kwa pamoja kwa watu wote kwa madhehebu zote ambazo tupo katika ikhtilafu fulani fulani ambazo nani ametangulia kufunga na nani katangulia kufungua. Kwa mwaka huu alhamdulillah, Allah katuwezesha kwamba tumekuwa pamoja. Hilo la kwanza. La pili, nimekufurahi kwamba kutana katika eneo kama hili ambalo ni nyeti, huwezi kulikuta. Hatujui kama 2017 tulikuta ama la, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu tufikie huko. Wito wangu kwa Waislamu wote kisha na wale ambao wasiokuwa Waislamu ni tuishi katika maisha ya pamoja, kama vile uhusiano inatuelekeza kwamba watu wote ni kitu kimoja, kama aya za Mwenyezi Mungu zilivyoelekeza na kama vile Mtume alivyoelekeza, ameishi na watu ambao sio kwa dini ya Kiislamu, lakini walikuwa wanaishi pamoja kwa udugu.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni eneo la Mnazi Mmoja ambapo ibada ya Idi kitaifa imeweza kufanyika hapa jijini Dar es Salaam. Na katika ibada hii mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na katika neno ambalo amewasa Waislamu hapa nchini ni kuadhimisha siku hii kwa amani na utulivu ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Pia amewaasa Waislamu wote pamoja na Wakristo waweze kuungana kuwa pamoja na kuwasaidia watu mbalimbali wenye uhitaji kama yatima pamoja na wajane. Lakini vile vile ibada hii imeweza kuongozwa na Sheikh Mkuu wa jiji la Dar es Salaam Alhadi Musa Salum, ambaye pia amewaasa wa ndugu Waislamu kuweza kuzingatia siku hii ili wasiweze kuvunja siku yao ya siku 30 ambazo wamekuwa katika mfungo mtukufu. Kiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Peter Elias, Mwananchi Digital.